Wazee wa mtaa wanavyoongea. Ndio. Diamond mwakata.
Anasema Diamond, habari ya leo?
Sante twashukuru utubisiribwe lya msingi pa.
Tunashukuru umetuwekea jiwe la msingi kwenye shule yetu.
Naona wana wasentiva, yani wajumuiya pamoja nawe.
Watu wa Senti wamefurahi sana kukutana na wewe kwenye shule yetu hii.
Naona mengi sintayaongea sana kwa sababu umeonge utalandagamo wati nkakala mabati.
Anasema umeongea mambo mengi sana kwamba hii shule iko mikononi mwako na ndio maana imeandikwa Diamond, kwa hiyo ni shule yako.
Kwa hiyo abana senti pa balina hazawadi kama hewa kwanza wakupe kwanza kupe isumbiso ihalile.
Anasema ana Senti wana zawadi moja ya utamaduni ambao atakuwa kukabidhi mtaa wa Senti ili uikalie.
Isumbisi senda senda uihalile yene utamaduni wa kumwitu.
Kiti hiki hapa utakuwa ukalie. Huo ndio utamaduni wa kwetu.
Sante uihalile isumbiso napuli kunyumba kwao wafu mutonta sesisumbisa kuihalila wafu mubombi kazi.
Anasema hata ukitoka kwenye kazi zako umechoka, usije kalia kwenye zile kochi, kalia kwenye hiki kiti cha utamaduni ukiwa nyumbani kwako.
Wene utamaduni gwa kumwitu. Yani ngati simila sa kumwitiso.
Hii ndio utaratibu wa mila zetu, tusisahau mila.
Eva kwanza nkupe isilaha ya kulinda.
Anasema kwa sasa nataka kupe silaha ya kukulinda, japo kwa silaha unayo. Unaweza kuinua.
Ukupeli silaha ino yangi kulinda mnyumba yaho.
Nakupa huu upinde kama silaha ya kukulinda kwako, pamoja kwamba una ulinzi mkali sana. Sasa hii ni ulinzi wa kitamaduni.
Akitamaduni wetu. Isilaha zyakwe zyezino zyamange zikulinda pamoja nubula kubwo.
Hizi ndio kama hizi ni risasi, hii ni bunduki, hizi ni risasi zake zitakazowe na kulinda kwako.
Naona ye zawadi yetu linayo pa abaze wana senti hapa. Ila mambo agenji ntayanga sana kwa sababu naona imugayanga ituguvwa.
Anasema hivi wana Senti, hatuwezi kuongea mambo mengi sana kwa sababu ameshaongea mambo mengi na kila mtu amesikia. Kwa hiyo wanasema asante sana wana Senti, tunashukuru sana.
Wabajeni bonsi buli nabo tushukuru sana kwa maneno gemwiza nago mwatubuzya pali senti pa.
Anasema kwa wageni wote uliokuja nao tunawashukuru sana kuja kukanyaga hii Senti. Yaani imeonekana ni swala la ajabu sana.
Na wananchi ba senti nkushukuru sana kuji tuma uwomba ikazi kamino mpaka udaimonda iza mpaka fungula umusingi uno.
Anasema yani hii ni neema kwa watu wa Senti, wamejituma kufanya hii kazi mpaka wewe Diamond umekuja kufungua hii shule na kukabidhiwa hii shule. Kwa hiyo nawashukuru wananchi wote wa Senti.
Naona mwisho hapa watumanya naona ishulili twaba wewe nawe pamoja nsekele ya nsekelekali yaho ina maana ipa waba wewe munyiha.
Anasema hii shule tunajua imekuwa mikononi mwako na serikali. Kwa hiyo kazi kwako.
Naona mimi matangazo yangu nafisira hapo wene mwisho. Asante sana.
Haya, asante, asante kwa kukabidhiwa.
Nashukuru sana kwa kiti hichi na ulinzi huu. Naamini kabisa kwamba ulinzi asilia ndio ulinzi sahihi kuliko ulinzi mwingine wote. Unafuata, na ndio maana tukiangalia katika serikali yetu pia unatumia baadhi ya vitu vya asilia. Nawashukuru sana, lakini pia niwashukuru kwa shule hii kuita jina langu, na mimi nimepokea vizuri, nasema asanteni sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points.
Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.